Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Ebo? Si mambo ya kijinga. Yaani kabisa mie Mkojani kutoka Pemba uje unitishie na mambo ya nazi ya Rabi. Nilivyokuwa na hamu nao wali wa nazi, maharage ya nazi. Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Hebu njoo kuje kujionea kiroja.
No.
Nazi.
Nazi tena?
Eh. Nazi.
Mambo ya mvunjo huu.
Nazi sasa. Sasa. Nabuni ujinga.
Kwa hizo zikuna.
Kuna naenda kununua maharage, naleta hapo. Au bwana, nipikie maharage ya nazi sababu nilikuwa na hamu na vitu vya nazi, sijala muda.
Hivyo kwa tamu simtamalize.
Ah, wewe nani ufanya hivyo? Yesu anataka kunitisha. Yeye mbona atachoka yeye? Sasa wewe ulokuja kunitisha, kesho uje kuvunja tena hapa hapa. Unaona nitisha mie na nazi? Sitishwi mie, sitishiki. Sibabaishwi na chochote kile. Njoo uvunje nazi, ikikupendeza njoo na soda, njoo uvunje chupa ya bia, ikikupendeza na. Nataka kusemaje hapa? Kwamba ninaikalia. Najichanganya.
Feti. Vipi huko utokako?
Huko nyumbani hata sio salama. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa pale nyumbani. Maana mtu amerudi, amenisamehe, ananiletea zawadi, ananijali, ananisikiliza. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa nifanyeje.
Hiyo mbaya ujue. Kwa sababu mimi ninavyojua mimi, mwanaume akikufumania atakupiga, eh? Hata mimi pia mwanaume saizi haba ningefanya hata kitu kibaya, angekupa utalaka. Lakini mtu ndo anazidisha upendo, anachukua vikanga kanga, vitenge, samaki mkubwa kumeza ndoa anakuletea wewe. Sasa mimi huyu wasiwasi wangu mimi asije akakutolea sumu ya mamba ukafa taratibu mle ndani mle. Umenielewa wewe? Na wewe uko umekaa tu unaangalia. Hata kusema baba uje kukaa kwangu mimi kujificha hauna hicho.
Kikweli mimi nampenda mume wangu. Nampenda sana mume wangu. Na inanipa wasiwasi sana na sijui hata nifanyaje. Ila mimi nimefika hapa, naomba unishauri hata sijui nafanyaje. Maana nampenda sana mume wangu. Ila pia wewe ndio ulinidanganya, ukanidanganya danganya mpaka nikaingia kwenye mtego wako. Nikakuamini, nikawa na wewe. Yaani nimefika hapa, yani kikubwa tu ni ushauri. Nataka unishauri nifanyeje.
Tumedanganyana. Yaani tumedanganyana mimi na wewe, usiongee hivyo. Yaani sasa unanipa mimi kesi ya uhaini sasa hapo. Umeona bwana? Wewe wakati tunafanya mambo yote wewe unaelewa, wewe mkubwa mzima. Yaani hapa tunataka tujue tunamaliza vipi hili swala. Sio la kutaka kupeana lawama tena. Inakuja lawama inakuwa sio kitu kizuri kwenye lawama. Lawama ni mbaya. Na mwenyewe ulikuwa unajua unanipigia hadi simu mwenyewe. Hivi 1 2 3 njoo nyumbani. Au sio unipigia mimi simu? Sasa hivi unataka unitupie mimi jumba bovu kweli?
Hiyo. Asante sana kwa kunikaribisha kiongozi. Lakini mimi nina shida kubwa sana mpaka nimeweza kufika hapa. Naamini hapa naweza nikatatuliwa changamoto zangu. Changamoto ambazo zinanikabili mtaalam, mimi sina pesa, nimepoteza kazi, lakini pia nadharaulika sana katika familia yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nijalie, nipambanie mtaalam, ili niweze kurudisha heshima yangu na niweze kupata kazi.
Hapa ndo umefika. Hapa ndo umefika. Mimi kila nikikuangalia, kila nikiangalia hapa, naona kijana una matatizo. Ila matatizo yako hayo hapa ndiyo mwisho, na yatatua pasipokuwa na changamoto yoyote. Nacheka lakini naogopa. Yule mimi rafiki yangu yule, tunakaa hapa na hapa. Haya, leo hii mtu kama huyo wewe kwa kwetu unakaa naye ndani anakuchekea chekea tu, mara kakuletea hichi, mimi huku nje sina shida. Wewe cha kufanya angalia tunamalizaje hili swala. Umeelewa bwana? Ya hivi amekaa. Kwa sababu mwenyewe yule rafiki yangu tunakutana, tunakaa sehemu moja. Haya, amenichoma na cha ukapi. Wewe kwa sababu mtu hujui, labda kumbe na cha ukapi kimekaa kibindoni. Hajanibwaga mimi. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja sawa? Hebu tuachane nayo. Atatuumiza sisi kichwa. Fanya kwanza jambo. Yaani mwenzako mimi nikikuwa nimekuona hivi feti yake ya Mungu tena ni kuna vitu vinakuwa sina chanya kama nyimbo zao hizi. Gusanisha asina chanya, gusanisha asina chanya. Yaani tulivyokutana tu hivi. Na kama unanichanganya. Nenda madai tena imetoka, nimeleta madai kidogo saizi unaona unavyovurugwa. Tukafanya jambo.
Hii wewe una akili kweli? Yaani Kidu, tumetoka kufumaniwa juzi, leo tena. Ah, ndugu yangu, hebu nipunguzie kwanza hizi shida. Yaani hapa nilipo na matatizo chungu mzima, hata sielewi nafanyaje. Nimetoka kusimulia matatizo yangu hapa. Nimekuelekeza kila kitu kuhusu huko nyumbani kwangu. Mambo yako sawa, afu saa hizi tena unaniambia wewe upumbavu wako. Kweli?
Basi kama unaona labda nakosea basi, lakini mimi nimegusia tu kama inawezekana. Kama sasa basi. Kwa hiyo wewe utaki. Utaki.
Mtaalamu, mimi nikuahidi kitu kimoja. Ukiweza kunisaidia hizi changamoto zangu, nitakupatia kiasi kikubwa sana cha pesa.
Mimi nimeona matatizo yako. Matatizo yako wewe kwenye upande wa riski. Matatizo yako wewe kwenye upande wa haki. Ila sasa fanya kitu kimoja. Ili kila kitu kiende sawa, lazima wewe nikunyooshe. Lazima wewe nikufanyie mpango wa riziki wako ukae sawa. Fanya hivi. Iya. Wewe dawa yako ni ndogo sana. Iya. Kutokana na matatizo yako ya riziki, lazima tufanye dawa kuendana na riziki. Iya.
Nakusikiliza.
Itabidi ulete nafaka nafaka ili tuweze kufungua. Kama vile mtama mtama hivi. Ila sasa wewe, iya, la kwanza lazima uchukulie mchanga wa sokoni kwenye movement za watu ule. Iya. Alafu lete na chugumawe kilo hizi.
Minomba nzidi sana ujasiri kama macho kwa nayo yaona, kwa kuya shuhuda za sema batili, ila ndo unayaona nina huma. Weza sema rataka ya gani na mwili ama maumivu ya jeraha kushonwa paliposhonwa, inauma inauma, na so kama kukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, mitamani. Oh, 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 oh.
Unafaidi kaka. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Shemeji ujue mlemavu kuna sehemu kazidi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kazidi mlemavu.
Ah, bwana Kidubwai inabidi wewe uoe.
Ni kweli.
Inabidi uoe. Alafu unaonekana unapenda sana mambo fulani hivi ya
Mimi naomba nzidi sana ujasiri kama macho kwa nayo yaona, kwa kuyashuhudia za sema batili, ila ndo unayaona nina huma.
Napenda kaka. Mimi sijui kwa nini nipoje, yani anasa, ujana, uvulana. Ah kaka mimi naupenda. Si nipoje, naupenda sana.
Weza sema rataka ya gani na mwili Ama maumivu ya jeraha kushonwa paliposhonwa, inauma, inauma. Na so kama kukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, mitamani. Oh, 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 oh.
Mbili. Mchele supa. Angalia, kuna michele mingine ile ya vitumbua mimi sitaki. Mchele umepakwa mafuta ule, huwezi ukafanikiwa. Chagua mchele ule wenyewe ulionyooka.
Mchele wa Ifakara.
Ile tena nazi mbili zilizokomaa, sio ngaletea koroma zile. Iya. Alafu niletee kuku aliyokomaa, kuku mwenye kucha nne. Iya, unamchunguza ule kuku huku nyuma kwenye kinanua na kuaga na kikucha kimejitokeza. Iya. Iya. Wewe kila kitu kwako kitakwenda sawa.
Mtaalamu, nikuahidi kitu kimoja kwamba ndani ya masaa 2 nitakuletea hivyo vitu. Kwa sababu viko ndani ya uwezo wangu.
Basi hakuna tabu. Wandele nane zinaongwe wandele nane zinaongwe tavina nao segele jadungwa zinaongwe tavina nao segele jadu zinaongwe.
Kiukweli ndugu yangu, mimi nashindwa hata kuelewa. Maana hii hali inazidi kuwa mbaya. Muda mchache uliopita nilitoka kwenye mizunguko yangu, nikamkuta mume wangu anaongea kwa uchungu, analia, yuko peke yake. Mimi nashindwa hata kuelewa. Maana hii hali inaniumiza sana, inanitesa.
Kiukweli pole sana. Lakini nilivyoongea naye mara mwisho nakumbuka nilikwambia muombe mmeo msamaha. Najua hujaribu kufanya hivyo.
Kiukweli sikufanya hivyo, lakini tulijaribu kumpeleka serikali za mitaa, mimi na yule mwanaume ambaye alinifumania naye. Ila tulivyojaribu kupeleka kule, alinifokea sana na alinigombeza sana, yani aliongea kwa ukali. Mimi nikaamua niachane nayo hayo, nikaacha. Ila hiki kitu kinaniumiza sana, kinaniumiza yani. Inafikia kipindi natamani hata kuomba talaka niondoke.
Wanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake miwili. Lakini naomba unipe muda kidogo, halafu nitakwambia nini cha kufanya. Lakini kwa wakati huo wewe mwenyewe unapambana kuihangaikia ndoa yako.
Sawa ndugu yangu, nakushukuru sana.
Vipi wewe?
Safi. Ila nahisi kuchanganyikiwa. Yaani hata sijui nifanyeje. Hii hali inaniathiri. Yaani mpaka najihisi kama nakonda hivi.
Sasa wewe unasikia? Wewe hujachanganyikiwa. Mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa. Mimi ndo nimevurugwa kabisa mwenzio. Yaani sielewi kabisa. Sijui mwisho wake ni nini swala hili.
Kwa sababu ujue mume wako yuko kwenye majaribu. Mimi nakutana naye ananichekea chekea tu, anakenua mdomo tu. Wewe mtu unanifumania unanikenua kenua tu. Alafu anakuja kuniambia je, twende kanywe kahawa, twende kanywe kahawa. Kahawa? Simple like that. Unachukua kitu kawaida. Yaani ndio maana nikwambia wewe hujachanganyikiwa, mimi ndo nimechanganyikiwa. Mimi wa kufunga kifungo mpaka loni joto hili. Nafunga mpaka hili kabalo. Nini unajua?
Sijui. Ila hii hali ya bana kwa kweli. Hapana, siwezi. Yaani nahitaji ushauri. Kiukweli nahitaji ushauri kabisa. Maana saizi ndo kazidisha mapenzi. Mara kwanza haikuwaga hata hivi.
Sasa mapenzi sio kwako tu. Hadi kwangu mimi kazidisha mapenzi.
Mke wangu.
Mume wangu. Kwanza kazi leo tumebadilisha sauti.
Mke wangu, hii sauti ya kazi. Yaani kwenye kazi yangu lazima nitumie sauti kumpagawisha mtu. Unafikiri mimi nikinyoka hivi atatoa kitu chochote? Sasa umemwona mteja aliotoka hapa? Yule mteja nimemwagiza vitu. Kwa hiyo cha kufanya mke wangu, nenda kanitafutie viungo. Nitafutie vitu jembe embe kwa ajili ya kuchachua chachua. Baadaye akileta kule kuku tukuchinja nipate visupu. Umesikia mke wangu?
Yaani sijakuelewa vizuri hapo. Yaani mimi nimetoka huko nina njaa, najua mume wangu hapo ulipo una pesa, niende nikachukue niemee vitu gengeni tupike tule, unaambia kwamba umemwagiza vitu hajakuachia hela.
Sasa mke wangu nisikilize nikwambie. Mimi yule nimemwagiza ataleta, ndio maana nakutuma wewe ukatafuta hivyo viungo. Unaogopa nini?
Nilishakwambia mume wangu. Toka umeanza kuniambia kuhusu kazi yako ya uganga. Unaona sasa mteja kaja, umemwagiza vitu. Aya mimi nitoke hapa niende nikatafute sijui vitu vya kuchachua chachua mdomo, sijui vitu vya kutia kwenye mboga, sijui mara viungo. Hivyo viungo mimi vya nini?
Afu nishakwambia mke wangu, usitaki tubishane. Wewe mwenyewe unajua kabisa uganga wangu mimi wa kuungaunga. Unataka tubishane mapema watu watusikie tuanze kuaibika hapa? Eh? Au unataka nikupige kijini kijuba na wewe hapa? Uanze kurukaruka. Hebu kaniletee basi hivyo vitu, eh? Yaani mke wangu hapo ni muda kucheketua. Sasa hapo wakija tu nataka mtu asikize kasonge huko. Uwandele. Nane zinaongwe tavina nao segele jadungwa inaongwe tavina nao segele jadungwa inaongwe wandele. Nane zinaongwe mke wangu hapa ataelewa tu wandele. Nane zinaongwe wandele. Nane zinaongwe tavina nao segele jadungwa ina nao segele jadungwa inaongwe. Hela ndo zinapopatikana hivyo mke wangu. Wandele. Nane zinaongwe wandele. Nane zinaongwe tavina nao segele jadungwa inaongwe tavina nao segele jadungwa inaongwe tavina nao. Kalete viungo mke wangu. Tena zinaongwe.
Yaani nafikia kipindi tunakaa ndani ananipeti, ilikuwa haikuwa hivi mwanzo. Yaani saizi hata maji ya kuoga huko chooni ananiwekea. Naogopa, yaani naogopa. Sielewi hapo nyumbani naona kama moto unawaka.
Sasa hapo kuna kitu cha kufanya hapo. Kwa sababu huyu sio mtu wa kawaida. Hawa watu hawa tunawaita ma nini nani hawa wanaitwa manani hawa wanaitwa wagwani. Wagwani. Ukisikia wagwani, wagwani ndio wao. Hapa cha kufanya. Mwambie basi.
Yaani mjumbe, sisi tumefika hapa tuna shida. Mimi na huyu bwana tulifumaniwa na mume wangu. Tulifumaniwa na mume wangu. Sio cha ajabu yule mwanaume tangu ule muda alionifumania mpaka saizi amekuwa kazidisha mapenzi.
Kwa huyu.
Yaani kwangu mimi kazidisha mapenzi. Ananipenda baba, ananisikiliza, ananiletea vizawadi mpaka mwenyewe nashindwa kuelewa.
Mimi tukionana nichekea chekea kila wakati. Kwa hiyo nakuwa nashindwa kujua huyu yani njama yake nini.
Na hiyo tukio limetokea na muda gani?
Yaani majuzi tu hapo.
Nyuma kidogo.
Lakini hujui kama swala la mke wa mtu ni sumu?
Ni kweli mimi najua ndugu yangu. Bahati mbaya ndio maana pia nikaona nije mwenyewe hapa kwako. Kwamba nimekosea.
Na mama hujui kama wewe ni mke wa mtu na kwa nini umemfanyia kosa kubwa hivyo mumeo? Akuridhishi, akupe unachotaka ama vipi? Mbona tafuta sana hatari nyinyi watu? Umri wenu wenyewe bado mdogo.
Huyu bwana namba yake mimi ninayo. Lakini kabla sijampigia, lengo lenu hasa lilikuwa ni nini mpaka mmekuja hapa kwangu?
Yaani lengo kwa sababu nashindwa kuelewa yeye, yani labda yani anataka kufanya kitu gani kwangu mimi. Kwa sababu mtu akikuona na kuchekelea, yani kanifumania, kuna muda hadi mwili unawasha, yani hata sipigwi nikimuona. Huyu ndo anamletea hadi vizawadi ndani. Sasa mimi na wasiwasi asije akaa ananitafutia time mingi. Akaniua taratibu.
Kwa hiyo bwana wachungulia kaburi. Umetaka mwenyewe hasa kulichungulia kaburi. Haya, halo, habari yako ndugu yangu? Naam, uko wapi sasa hizi? Sijui unaweza ukaja kwangu hapa mara moja, maana nina shida na wewe, ni dharura ya haraka sana ya chap. Haya.
Yani mambo vururu varara hayaeleweki, kutwa kucha misara mala kafara visemezeki, mala yule kakwara cha mweze maelezo feki, na usipojiganga mara hapa hautoshi wewe. Olololo olololo, mambo hayo mambo hayo hadharani. Wo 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 wo, mambo hayo mambo hayo hadharani, mambo hayo mambo hayo.